Moja kati ya episode nzuri kabisa ambayo nakusogezea kupitia hapa hapa hengetv, episode ambayo inaendelea katika tamthilia ya Revenge. Ni hii hapa episode ambayo nakusogezea kwa siku hii ya leo. Make sure una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Tumeona mengi ya kwenye Revenge yanazidi kutokea, Gul na Reyhan wanazidi kufanya mambo mengi kwa mamake mzazi, lakini yote ya yote, nisikupotezee muda, nisikupotezee wakati, twende ukashuhudie mwenyewe nini kimejiri katika tamthilia yako pendwa kabisa ya The Revenge. Mimi ni Ima the Light Whitman na hii ni hengetv. Twende ukashuhudie nini kimejiri.
Naona baba mkubwa anaendelea vizuri, maana matendo yako yanadhihirisha kuwa hali ya baba yako mkubwa ni nzuri sana, sio siri. Nilikuwa najua atakufa.
Sultan, hebu vua miwani yako kwanza. Mimi sio adui yako bwana, he? Mimi ni kama mwekezaji kwenye biashara na unatakiwa kujua kuwa baba mkubwa anaendelea vizuri. Tena hali yake sio tete kama unavyodhani. Anaendelea vizuri licha ya kufanyiwa kitendo kibaya na binti wa Aslan Bey. Mungu mkubwa, atakuwa sawa, atapona kabisa. Chuki zenu hazisaidii. Sasa muda wa stori umeisha.
Haya, ongea na kusikiliza. Unaongelea nafasi gani kwani? Au una shida gani we mtoto?
Siwezi kuzunguka sana, nitanyoka kama rula. Nataka kaka yangu amuoe Elif.
Samahani, rudia, sijakuelewa.
Siko peke yangu, najua hata wewe unataka. Sasa nisikilize kwa makini sana. Ehe, unasemaje sasa? Sikiliza mama, kama utasaidia au hautasaidia.
Hebu nipe sababu za msingi za kukusaidia.
Pole sana Sultan, lakini ni wazi kwamba mtoto wako wala sio mzuri pale kwenu, na kwa kuwa Aziza alimfanya mtoto wako apoteze ndoa yake kwa Miran, tena bila ridhaa yake. Sasa kama hii ndoa itafanikiwa, ina maana Aziza atapoteza nguvu zake.
Haya, mambo hayo kama unavyomsikia, umeona eh? Kwa hiyo kamwambia Sultana amsaidie kaka yake amuoe Elif.
Ili mradi tu kumuumiza Aziza.
Asi huyo mwenda azimu kweli. Yaani anajua kwamba Mira atamuoa. Hivi Mira anamuoa dada yake? Yaani yaliyomo yamo, siku ya kujua Mira alipita ile familia sitakuwaje? Umeona? Kwa hiyo sasa amepanga mipango yao hapo, akamwambia wewe una shida gani? Kwani wewe kuna kitu gani ambacho unakitaka kutoka kwangu mimi? Akamwambia nitaka nini? Mimi nataka mimi amani tu. Nataka kakaangu apate mchumba amuoe.
Na unatakiwa kunisaidia.
Akamwambia unisaidie. Akamwambia wewe. Akamwangalia akamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo chagua moja, kunisaidia au nitoe mambo yako. Kama ulivyokuwa umefanya.
Ina maana anajua.
Anajua kinachoendelea. Kwa mimi na wasiwasi, kuna mdau pakasema kwamba na wasiwasi kwamba Yeren itakuwa ndio amepanga ule mpango na Sultana kumuumiza babake Rehan. Ili mradi tu penzi la Rehan na Mira nifanyaje? Lishake. Kwa sababu
Ila Sultana hajajua kwamba kama ule binti anamtaka Miran.
amtaka kishajua. Kishajua kwa sababu gani anamwambiaje kama wewe mimi nikimuumiza Rehan una faida gani? Umeelewa eh? Kwa hiyo Sultana kishamsoma, kishajua kama huyu bwana, huyu bibie anamtaka Miran.
Anamtaka wakati Miran bado anataka mwanaye arudiane naye.
Sasa hapo ndio kwa mpivu na mpichi tutakao kujua hapo kwamba wewe utakuwa mwanae au unilipe nilichokufanyia. Hapo ndio balaa linapotokea. Kwa hiyo wale wanajitahidi sana kuharibu mapenzi ya Rehan na Miran, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, nyoyo ziko pamoja.
Isivyo bahati.
Umeona eh? Hatari. Basi tena upande mwingine tena tukawasikia hao wapenda nao wawili, Miran na Rehan. Kumbuka kwamba Rehan kavuliwa pete na mamake, imetupwa kwenye miguu ya Miran na akamwambia kabisa sitaki nikuone. Umeona? Lakini sasa Miran akawa anawaza ile pete atairudisha vipi? Ndo akatengeneza kinjia chake kidogo tu tukamsikie. Basi bwana, wakati hapo nilikuwa nimwambia tu wamsikie Miran na Rehan kidogo, fundi mtambo akasema kuna shida kidogo, hamna shida. Miran na Rehan, kumbuka Rehan wamerejea kwenye nyumba yao ya zamani. Warudi kwenye nyumba yao ya zamani, tunamwona Miran anampigia simu Rehan watoke kidogo wakapate upepo wakapumzike. Na Rehan anakataa, lakini Gul asisitiza kwamba anahitaji kutoka na bwana Miran, na mwisho wa siku Rehan anakubali.
Anakubali. Kwa hiyo akikubali, wanatoka waenda kukaa sehemu yeye Gul pamoja na Miran. Ndio hapo sasa maongezi yanaponoga, na wakati tayari Gul ametoroka. Twende tukawasikie.
Hukumsukuma baba yangu. Siku za usoni je? Huenda siku moja utalipiza kisasi, kwa maana ndani ya moyo wako bado unamchukia.
Hilo mke wangu,
Naelewa ndicho kitakachotutenganisha sisi. Endelea na mawazo yako ya kisasi, basi jua kamwe siwezi kuivaa hiyo pete hadi pale utakapoachana na masuala yako ya kisasi. Mira,
za kukupatia ni kuvumilia mpaka siku ambayo ukweli utajulikana juu ya haya yote yanayotokea.
unamaanisha nini?
Namaanisha nimeamua kupambana na ukweli tu. Huenda ni kweli baba yako hana hatia, au huenda ana hatia, lakini naomba nikuahidi kitu. Kwa sasa siwezi kufanya kitu chochote kile mpaka ukweli utakapojulikana. Na kama unaamini kuwa baba yako hana hatia,
Naamini Mira.
Haya, hapo mwasikia wapenzi kwamba wanaongea kuhusu kisasi.
Mm. Mm.
Nia ya huyu binti anataka mume wake apoteze ile kumbukumbu aliyokuwa nayo tangu mdogo kwamba baba yake ni adui yake.
Mm-hmm.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa anaendelea kutengeneza nafasi taratibu kiasi kwamba Miran nahisi anakaribia kumwelewa huyu msichana na kumwamini eh?
Mm. Na kumwamini.
Kutokana na mambo anayokutana nayo ni mazito. Huyu msichana ana roho.
Mm.
Rehan ana roho ndugu yangu. Muda huu twende tukamsikie Nasur Aga na Zehra.
Aga baba.
Twende tukawasikie.
Yaani bora tungeama mapema tu.
Yaani ajali aliyopata mume wangu nasema inahusiana na mikosi? Ina maana umeanza kuilaumu milango na kuta za nyumba zako, si ndio? Wala sio mikosi. Hili halihusiani kabisa na ile nyumba baba, umenielewa? Haya yote yanatokana na ugomvi wako na Aziza Aslan Bey baba, wala sio mikosi. Gul ni binti mdogo sana. Hatuna uhakika kama atakuja kumwona tena baba yake. Lakini bado unalaumu, unasema ni mikosi.
Ina maana una
Kama mume wangu akifa, utamwambia nini watoto wake? Utasema nini chanzo cha kifo chake? Utamwambia nini Gul? Huna huruma na wajukuu zako. Kama mume wangu akifa na
Subiri kwanza. Hebu futa kauli yako. Tengua kauli yako chafu. Mtoto wangu hatakufa, atapona. Hatuwezi kumwacha. Eh? Kama akihitaji maisha nitampa yangu. Unaelewa? Ila siwezi kumwacha mwanangu aende.
Kwani baba yangu atakufa?
Huyo ndo Miss Gul.
Kadakia juu juu juu.
Sasa huku wenzake wameshaongea na yule binti Rehan kachukua ile pete kavaa shingoni, kasema kwamba atakuja kuivaa tena tu endapo yule bwana anapojua ukweli kwamba baba yake hana hatia na kifo cha wazazi wake ambaye ni Miran.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo wamekubaliana vizuri, wanashtuka mtoto hayupo, hajarejea.
Mm.
Kumbe bwana bibie huyu Gul aliwaomba akachukue puto, kumbe kawadanganya atakwenda hospitali.
Mm.
Hapo kafika kutoka kwenye hot topic, maongezi mazito kweli kweli. Baada ya hapo akaingia Rehan na mume wake wanamtafuta Gul. Kufika pale mama acha ambadilikie mwanae. Twende tukawasikie.
Mm.
umeshindwa kumlinda mdogo wako kisa yeye, si ndio?
Mama sikia, niamini mama.
Kwa tena, si ndio? Baba yako hali yake ni mbaya sana. Badala ya kumwombea Mungu, wewe unaishia kwenda kuchukua pete ya adui yako.
Zehra, naomba unisikilize tafadhali.
Kaa kimya.
Mambo hayo. Mtoto kambadilika mamake, mapenzi haya.
Mm. Mama naona usiniletee kofi moja.
Mume wangu sio muuaji. Na mwisho wa siku akamwambia, yani wewe mtoto wewe, kuanzia leo mimi sio mama yako tena.
Mm.
Unakaa na huyu muuaji, mimi sio mama yako. Umevaa pete ya adui yako, mimi sio mama yako tena. Kwa hiyo mama kamkana mwanae. Lakini huyu bibie anamwambia mama, mume wangu sio muuaji na yeye hajamsukuma baba, lakini tusubirie baba akiamka atasema ukweli, kwa sababu huyu bwana anasingiziwa tu.
Atasema. Mm. Mm.
Ndiyo kweli amemchukia, lakini anasingiziwa, sio kweli. Lakini baba tunamsubiria akiamka. Mama amepatwa na hasira, ameongea maneno mazito,
Ameona mtoto wake msaliti.
maneno magumu kweli kweli. Akamwambia mama, ingelikuwa wewe umelala hapo kitandani, baba yuko na mimi hapa, baba yangu angeniamini na angemwamini Miran, lakini wewe haumwamini Miran, napata shida sana, sielewi nifanye kitu gani.
Mm. Mm.
Basi ikabidi aondoke zake bibie, kabakia Gul. Gul kuona mambo yamezidi kuwa magumu, akatoroka zake.
Kaona haelewi mambo.
Alipopatikana na yeye akampa vidongo vyake mamake. Twende tukamsikie.
Mbali mwanangu, usiende mbali tena bila kumwambia mama. Ona mama yako nina hofu sana. Sawa, usiende mbali mwanangu. Sawa mwanangu.
Mama watoto mwenyewe. Mama pia dada mumsebo. Kumbe upende dada yangu.
Gul, mbona unaongea maneno makali mpenzi?
Hapana mwanangu, unajua kuwa nakupenda.
Mm.
Haya, kamkataa mama yake, kamkataa babu yake, hataki hata kuwaona. Huyu ndo Miss Gul. Kwa tutajua usiku wa leo kitu atakavyokuwa, itakuwaje, hawa wapenzi wawili wataishia wapi?
Kitakachojiri. Sawa, shukrani sana.
Hayo ndiyo mambo ya Revenge yanavyozidi kutokea katika tamthilia yako pendwa kabisa. Usikose kufuatilia usiku wa leo, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na episode inayofuata pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Mimi ni Ima Delight Whitman na hii ni hengetv. Tutazidi kukuletea episode zinazofuata kupitia hapa hapa hengetv, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa umetisha kinoma noma.